Hapa kipindi kingine cha kuwapeni taarifa ya makusanyo ya kodi katika robo ya mwaka tuliyomaliza mwezi Machi 2019. Katika kipindi hiki cha miezi mitatu, labda nianze tu na kipindi cha miezi 9 kuanzia tulipoanza Julai. Katika kipindi cha miezi 9 mpaka sasa hivi, kuanzia Julai 2018 hadi mwezi Machi 2019, tumeshakusanya jumla ya trilioni 11.96. Trilioni 11.96. Tumekusanya jumla ya trilioni 11.96. Hiyo ni kwa muda wa miezi 9. Lakini kwa kuwa taarifa yetu ya nyuma iliishia mwezi Desemba, ni vizuri pia nikawapa tumekusanya nini katika mwezi wa Januari, Februari na mwezi Machi. Kwa mwezi wa Januari tulikusanya jumla ya trilioni 1.30. Kwa mwezi wa Februari tulikusanya jumla ya trilioni 1.23 na mwezi wa Machi tulikusanya jumla ya trilioni 1.43. Nipende tu kusema kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kwamba makusanyo hayo yametokana na kazi nzuri na uhiari wa wafanyabiashara ambao wamejitolea kulipa kodi zao kwa wakati. Na hivyo tunawashukuru wote ambao wameweza kutekeleza wajibu wao wa kisheria kwa kulipa kodi zao kwa wakati. Kwa upande wa wale ambao labda kwa sababu moja au nyingine wamekwama, wamepata changamoto, bado tunaendelea kuwahimiza waonane na mameneja wetu katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ili kuchambua changamoto wanazopitia, kama ni kuchelewa kulipa, kama ni makadirio, kama kuna changamoto zingine zozote zile, basi zifanyiwe kazi kwa wakati ili waweze kulipa kodi zao bila kuchelewa, kwa sababu katika mwaka wa fedha tumebakiza miezi mitatu na tusingependa watu waingie kwenye gharama zisizo za lazima kama kulipa riba au adhabu ambazo zinaweza kuwapelekea wakawa na mzigo mkubwa. Lakini sambamba na hilo, kuna juhudi ambazo tunazifanya ili kuongeza wigo wa ulipaji wa kodi. Na changamoto tuliyokuwa nayo huko nyuma ni swala zima la upatikanaji, maeneo ya upatikanaji wa namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Mtatambua kwamba siku za nyuma namba ya utambulisho wa mlipa kodi ilikuwa inapatikana katika ngazi ya mikoa na baadhi ya ofisi chache za wilaya. Sasa hivi ili kuboresha hilo, tuwe na maeneo mengi ya upatikanaji wa namba za utambulisho wa mlipa kodi na kutowakwaza walipa kodi ambao wako tayari kujisajili kuwa walipa kodi wetu. Basi tulichokifanya, tunashirikiana na NIDA ili kuhakikisha kwamba unapokuwa na kitambulisho chako cha utaifa kinakuwezesha kusajiliwa katika ofisi yetu yoyote katika mikoa yote na wilaya zote nchini ili uweze kupata namba yako ya utambulisho wa mlipa kodi. Na pale ambapo kuna mfanyabiashara bado hana kitambulisho cha utaifa, tumekubaliana na NIDA atajisajili kwa kujaza fomu zinazotakiwa kule, na wakati kitambulisho kinaendelea kushughulikiwa atapewa namba kutoka NIDA, na namba hiyo tutaitumia kuweza kumpa TIN bila kusubiri kitambulisho kiwe tayari. Atapewa namba, hiyo namba itatumika kumsajili na akapata namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo tumejaribu kurahisisha ili kufika maeneo mengi zaidi. Maana tunatambua kwamba kuna watu wengine walikuwa wanatoka labda kilomita zaidi ya 100, 200 wanafuata huduma ya usajili kuwa mlipa kodi katika eneo labda katika mkoa fulani. Sasa tumerahisisha tuende kwa walipa kodi popote walipo ili tuweze kuwafikia.